Kuna maswali matatu unafaa umuulize.
Swali gani sasa?
Wewe tulia upangwe.
Swali la kwanza, enda umuulize kwamba babako ni nani.
Mimi sijui ni nani. Mimi sijui ni nani. Si unaona Mtume Aziz amesema kuna mgeni ameleta. Guys, this is Raf and welcome again to this channel. So I'm here with Chisaka na sehemu yenye niko unaona kuna shamba kitu kama hiyo. Watu wamepanda panda sukuma wiki, nyanya, spinach nini vitu kama hizo, ngwashe.
Sukuma wiki,
Ngwashe ndio nini?
banana, banana, banana tree.
Kuna banana. So thank you so much guys. Before and even tukimalizia tunasema tu tunashukuru sana for the support and also subscription, ni kitu ya maana sana. So I'm sorry sauti yangu imepotea potea, haiko sawa vile juu I've been sick guys, hata najikaza tu, I've been sick, kujikaza tu manze, sasa tuna otherwise. So niko hapa na Chisaka. Chisaka, hebu waweza kukutia.
Hello guys. Hello, hello again. Hello times 20. Hope mko fine. Mi nashukuru Mungu niko alive. Ameniamsha siku ya leo. And Rafa alinitembelea kidogo, akaniambia ako na jambo anataka kuniambia na kuambia nyinyi na kuambia kila mtu. So mi nashukuru Mungu kwa wenye wanajiuliza shati nilipata aje. Shati by the way, Raf, shati nilirudishiwa na Mtume Aziz nikiwa kwa nyumba. Mtume Aziz alinitembelea akaniambia nichukue shati na nisitoe, niivae for one week so that ndio i confuse mwenye aliichukua. So guys, nimepewa hii shati nikaambiwa niivae for one week. Sasa imagine one, sasa si unajua ni Aziz ndiye alisema niivae for one week na nisiitoe, cause nikitoa kuna venye nitakuwa ntarukwa, watarudi kuchukua.
One week yote. Watarudi kuchukua tena bado.
So nimeambiwa na Aziz niivae for one week. That's why unaona sijaitoa. Hata kesho sitaitoa, kesho kutwa unaweza kutana na mimi mara 10 ushangae.
So tuseme ulipewa jana, jana niliona kama umeivaa.
Nilipewa jana.
So tuseme umebakisha kama siku 5 hivi ndio utoe.
Nilipewa jana. So I have only 5 days hii shati ikiwa na sasa hata ikichafuka itabidi tunaosha na
Unavaa tu.
nafua navaa, siwezi anika. Hivyo ndio venye imefika.
Sasa hiyo ni kama umetoa, unafua unavaa aje? Hiyo ni kama umetoa.
Ama
Inamaanisha huwezi toa hii shati, inabaki tu hivi.
so hata ikichafuka
Ikichafuka ukienda kukunya upake mafi inabaki tu hivyo.
story na kukunya chana.
Bora tusitembee karibu na mimi.
So guys, mi nataka niwashukuru sana mwanzo. Hii safari imekuwa safari ndefu sana najua, lakini najua siku moja tutashinda. So Raf, wewe ndio hata nimesahau kuambia, unajua wanajiuliza nimebeba nini kwa bag. Unajua hatuwezi sasa hivi tumejifunza kitu.
Unajua sasa kama unajua sijawaambia chenye tumekujia huku.
Shika hii.
Yes, sijawaambia.
Shika, shika, shika hii.
Sijawaambia chenye tumekujia huku guys. Sijawaambia chenye imetuleta huku. So Mtume Aziz alinielekeza tukamuku. Aziz vile alitokea aliniambia tu, Raf, nitaenda sehemu fulani unitafute huko. Kuna jambo unafaa kujua. Kuna jambo unafaa kujua yenye Aziz amenituma huku. So ina hii place yenye tuko ni place yenye najua, place yenye tushaikuja, place yenye tulichoma ile fimbo. Unakumbuka? Hii inakaa familia. So guys, be with us, pray for us as we go to that place. Even Chisaka hapo anajua, mimi ndio nasema saizi, mimi nilimwambia tu tutoke tuende sehemu fulani. So nimeamua tu nianze hii video na hapa so that niwapeleke tuende na nyinyi pamoja hadi hiyo place. So guys, without wasting time, Chisaka kuna jambo la kusema? Kabla hiyo wacha tuombe kwanza. Unajua watu wamesemaga inafaa tuombe before anything else. So wacha tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa uwezo uliotupea siku ya leo na kutuamsha siku ya leo, kuona siku ya leo Mungu wetu. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa sababu wewe ndiye mweza, umetuongoza kwa kila kitu, umetuprotect Jehova Jireh, protect hadi penye tunaenda, tuongoze kuwa tuma malaika wako mbinguni kuja kutuokoa pia sisi hapa duniani. Wengi wachawi wamejaa duniani, Mungu wetu weza kuangamiza warudi kuzimu. Jehova Jireh, tuongoze tuweze kupatana na Mtume Aziz, tusipatane na Wazuizi hao wachawi tena njiani, Jehova Jireh, na tukifika huko salama tutasema ni asante na shukrani wao yote itakuwa kwako Mungu wetu. Na kwa hayo machache tunaomba nikiamini nikisema amen. So sasa nimekuwa nikiomba ukiangalia angalia.
Nilikuwa naangalia security, unajua.
So guys, semeni amen.
Tunaangalia
Amen.
Sawa.
Twende.
Zile nini? Zile ziko pale.
Kai, wale wanyama by the way sijawahi. Kuna ule mnyama ako pale juu ya mti.
Hata kwa maana nilikuwa na sense kitu.
Hizi vitu. Ai, nishaomba tuko na maji.
Nilikuwa unajua nilikuwa hata tuanze.
There is nothing to fear, Chisaka. Chisaka, and remember huko kuna mafruit, usijaribu kugusa kitu yoyote.
Hata before ni nilikuwa na sense kitu. Nimeona hizo ndege nikasense.
Hizo ndege zilikuwa pata ile siku tulikuwa tunachoma ile stick zilikuwa. Hii njia ndio tulipitia ile wakati. Na hii area ngoja. Hii ilikuwa kwa hiyo ndoto hii ilikuwa. Usiende na huko. Unajua sio wewe ulionyeshwa njia, unatangulia huko kufanya nini? Sio ulionyeshwa njia, nifuate, kaa nyuma yangu. Vile mwenzako kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu bro.
Nikae nyuma yako.
Kaa nyuma yangu. Na uchunge, unaona kuna nini hapo. So guys, hii ni tu shamba ya mtu yenye iko tu hivi. Ilikuwa ni njia kweli ama ni? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kulikuwa na tomato. Kulikuwa na tomato. Kulikuwa na daraja fulani kwa mto. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa hiyo daraja. Guys, think you are there. We, unataka kuvuta sigara. Daraja, unaona hii daraja? Daraja ilikuwa kwa ndoto. Sasa Aziz aliniambia nikishavuka hiyo daraja ya maji hapo nimuite nitamuona. Sasa acha kujiongoza kwenda huko. Kuja tu.
Security iko tight bana. Alafu taki niweke security.
Sasa hapa ni kuvuka. Unajua haya maji si maji ya kawaida.
Maji ya chumvi.
Haya maji yasikuguze, yanawasha. Hivyo ndio Mtume Aziz alisema mtu usikuje kwanza, ni mtu one by one.
Uko sure?
Usikuje kwanza.
Unaogopa?
Ah, mimi siogopi. One by one, haya kuja. Nini unakimbia mbio mbio hiyo? Leta kuja. Sawa, sasa
Ako wapi sasa?
aliniambia nikishavuka nitamuona.
Ama tu nini? Tumwagenge maji tukienda.
Hujaona kitu ya kumwaga ya maji. Usiharibu maji. Maji unajua kitu kinaweza tokea any time. Anytime kitu kinaweza tokea. Huwezi jua. Sikuona daraja. Hii daraja ya pili sikuona. Hii daraja ya pili sikuona. Ah. Hii ni ile place tulikuwa.
Ule na ama ni ule mama.
Ndule Aziz. Yule mtu Aziz.
Ama ni ule mama.
Hapana, huyu si yule mama.
Oh, amevaa yana.
Yule mtu akona fimbo ndio yule.
Ako na fimbo hii.
Ndio huyo Mtume Aziz ndio huyo.
Amejuaje huku?
Si anakwambia kwa ndoto alinikujia akanielekeza huko. Mtume Aziz.
Ndio.
Msalamie hata, msalamie, mwambie hata habari ya leo. Msalamie hata.
Simsalimie.
Mtume Aziz, habari ya leo ama wanasalamiana ngaje?
Niko salama.
Amejibu salamu yangu. Asante Mungu. Sasa amejibu salamu yangu.
Sasa hizi nini umebana nazo? Hii nini umebana nazo?
Asante Mungu.
Hoji kama ni uchawi, situpe tu. Tumekuja kwa Mtume Aziz. Mtume Aziz, nimekuja na nimefika place uliniambia nikuje. Nashukuru nimefika hapa. Mtume Aziz, umekuwa wapi? Tumekuwa tukiteseka. Familia yangu inateseka. Sijui chenye inaendelea.
Nayajua yote na sikupotea.
Kwa wapi? Tunaelewa uko na kazi mingi ya kufanya, labda ulikuwa umeenda mahali pengine, sio sisi peke yetu, lakini kuna issue mingi sana yenye mimi napitia. Chisaka hapa anajaribu kunisaidia juu chini, lakini hatuoni tukisonga. Kila wakati tunajaribu tunaona tukirudi nyuma, kila wakati tunajaribu tunaona tukirudi nyuma, hatujui shida iko wapi.
Mnasonga lakini hamwezi kuona.
Lakini Mtume Aziz, mimi niko na swali. Kuna siku tuliua huyu mzee Kinyambizi, huyu mzee wa makuku, huyu mzee mchawi huyu, huyu mzee wa matumbo huyu, mpaka tukachoma ile fimbo. Sasa pia mimi nilishtuka nikimwona amerudi tena kwa uhai, mpaka ule mtu mwenye ni alikuwa anakuja kwa ndoto yangu ati nimemuua, pia yeye naona amerudi. Kwani shida ni nini? Ama walichukua kitabu?
Kitabu hajachukua,
Na ni nini kimesababisha mpaka wamerudi? Juu hata sisi hatuelewi.
kwa sababu mama wa kambo bado yuko.
Mama we atakuja kuliwa lini huyo mama wa kambo? We pia anashindwa atakuja kuuliwa lini? Mtume Aziz, kuna shida sana mimi napitia. Tafadhali anti yangu sijui nilimweleza kwamba wewe ndo kuna mwili ya kijana wake ambapo ni Eric, but still anaingia kwa trap ya mzee huyo. Mzee Kinyambizi alitokea sijui akamchukua akaenda naye sijui wapi. Kuna mtu tena mwingine yani sielewi, mara si mwanamke mwingine anatoka na nguo kama hii yako, anasema sijui anti yangu ashapewa mimba na huyo mzee. I don't understand. Yeah, uweza okoa anti yangu tafadhali.
Usimsikize huyo.
Na si alisema ati anti ya Raf ameshapewa mimba na mzee Kinyambizi. Na by the way, hiyo siku tulikuwa huko, tuliona wakiingia kwa nyumba na huyo mzee.
Sasa ulisema ulirudi hapo kusikiza.
Sasa kusikiza walikuwa wamefunga mlango. Mimi nilikuwa tunasikia tu makelele ndani, chuku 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 chuku. Sijui ni kwa kitanda.
Ulirudi, yani urudi peke yako kusikiza.
Si nilirudi kusikiza kwa mlango. Nilikuwa nasikia tu chuku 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 chuku, sijui ni kitanda ilikuwa inalia. Hiyo ndio venye mimi nilikuwa nasikia. Alafu kumenyamaza. Nikidhani tu walikuwa wanafanya hiyo kitu.
Huyo msichana alikuwa anawadanganya.
Kwa hivyo alikuwa anatudanganya.
Ndiyo, kwa sababu nilimwokoa mamake Eric kutoka kwa huyo mbaba.
Lakini ulimuokoa kama tayari ashapewa mimba
Aje sasa.
Bado.
Alikuwa kama hajapewa mimba. Kwani haikuingia?
Haikuingia nini?
Rafu, mimi nakumbuka nikikuwa hapo kwa mlango. Kwani chuku chuku ya nini ya kitanda ilikuwa inafanya ni ya nini? Ama
Labda ni kuku ulisikia huko ndani. Unajua anti yangu anakuwa na amefuga kuku.
Chuku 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 chuku. Ai, hapana.
Sasa nataka kusema huyu si Aziz.
Mimi sijasema si Aziz, huyu ni Aziz na amesema amemuokoa. So, si unataka kujua hiyo chuku chuku ilikuwa huko ndani ilikuwa ya nini? Labda ya tuambie.
Kwa hizo vitu si za kuuliza Aziz. Mtume Aziz umesema ulimwokoa.
Nilimwokoa. Ako pahali pazuri.
Ai. Na huyu mzee Kinyambizi naye huyo mchawi alitoroka.
Alitoroka. Ndiyo.
Raf, kidogo, kuja nikuambie. Si ati tunataka kusengenya Mtume Aziz. Sikuwa nataka kusema hii.
Hata ukisema atasikia.
Sitaki niseme akisikia. Unajua ni makosa, unaona? Huyu ni mtume wa Mungu, so nimekuja tuongelelee kando, asikuwa anasikia. So alikuwa anataka tujiulize kama ameshaokolewa, eh? Kama ameshaokolewa ni kumaanisha hizo nyashi zimeisha.
Yaani hiyo kitu ndio inakufanya unaleta hapa.
Sasa unajua zile nyashi si za kawaida. Nilikuwa sikuwa nataka eh?
Wewe ndio unajua anti yangu, mbona unauliza mambo na nyashi?
Sasa simjui hiyo ni mimi na wewe wawili. Sikuwa nataka, sitaki Aziz asikie hii maneno. Sasa ndio nakuuliza kama ameshakuwa sawa, eh? Hope sahi nyashi hakuna. Kwa sababu nikidhani hizo nyashi ndio zilikuwa zina drive ile. Turudi turudi turudi. Usiseme kitu.
Wewe Chisaka, wewe uko na chogo wewe. Sasa hizo vitu ndio za kuniambia. Mtume Aziz, achana na huyu.
Ndiyo.
Sasa okay, uliokoa anti yangu hajapewa mimba.
Ndiyo.
Hajapewa mimba.
Kumaanisha ule msichana alitokea alitudanganya.
Ndio, alikuwa anawadanganya.
Na yeye ni dada yake huyo mzee Kinyambizi, maanake anatuambia yeye ni dada yake huyo mzee.
Ndio.
Ni dada yake.
Ni dada yake.
Okay, na hii chukuchuku ni ya nini? Mimi nataka kujua hii chukuchuku ilikuwa kwa nyumba ni ya nini?
Sasa kwani nataka anti yangu?
Hapana, hii chukuchuku ilikuwa nasikia kwa nyumba, hapo kwa mlango.
Asijui. Hebu nilikwambia kuku wanafungwaga hapo, labda ni kuku.
Mlango ilikuwa imefungwa na ndani.
Wewe ni nini kupeleka hapo?
Silikuwa nimeenda kusaidia anti yako, sikuwa nataka huyu mzee aingie hapo ndani. Nilikuwa nimeenda huko na maji. Eh?
So ungeniita mimi nikuje hapo hivyo basi, mbona ukajipeleka peke yako?
Sasa niliona wewe, mimi niliona ninataka niende nisaidie anti yako. Kufika hapo kwa mlango, nilikuwa tunasikia tukeleleza chuku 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 chuku. Sasa mimi hata nilishindwa nitafanya, mlango ilifungwa na ndani. Lakini kama Aziza alimuokoa, sasa inakaa alimuokoa kama haijaingia. Sasa sijui hapo ndio sasa sielewi.
Nini haijaingia?
Mimi wacha maswali mengi. Mimi Mtume Aziza kwa hapo.
So, kumaanisha ni kama okay, ngoja nisiulize maswali mingi. Kama anti yangu Mtume Aziz amemuokoa, meaning she's safe. Penye anti yangu ako safe kabisa, Mtume Aziz.
Ako salama.
Na
Hata nitamleta kwako ukamuone.
Sawa.
Sawa, namngoja sana. Na sasa
Lakini asikuje kuanza kunipiga haki. Mimi nimechoka kupigwa.
amerudi sawa anti yangu.
Amerudi sawa.
Ah, amerudi sawa. Unajua wakati ule alikuwa amechanganywa na Nancy.
Sasa kama amerudi sawa, najua.
Raf,
Naam.
naona kuna vita katika familia yako.
Ai. Tena vita gani tena imetokea tena? Si nadhani anti yangu ndio ilikuwa the only problem na amerudi sawa. Na Eric alikuwa anataka Eric na Eric tayari najua tu tayari ashajua Eric ni nani.
Ni kama hujaona
Mimi vita gani?
ama hujasikia.
Kwa nini tena inaendelea?
Muulize nini inaendelea.
Nini inaendelea yenye vita? Hiyo ni vita gani tena kwa familia yangu?
Utakuja kujua. Sasa nataka nikutume kwa mamako mlezi.
Wapi? Kwa mamangu.
Ndiyo.
Ngoja.
Tena kutuma kwa mamangu.
Naota ama
Kuota nini?
mamako mlezi, kwani mamako mlezi?
Yaani mamangu mzazi. Kwani Kiswahili ndio uelewi bwana? Unanishtua hapa hivi na nasikia kuna vita. Mimi hata sijui ni vita gani mamangu hajawahi nipigia niambie sijui kuna vita yoyote inaendelea.
Mamako ako wapi?
Sako.
Tumpigie simu tumuulize sasa ni vita gani?
Sina simu yangu hapa.
Sawa. Sasa tuende kwa huyo mamako basi.
Sasa hujasikia chenye nimetumwa. Wewe unasema sikia unataka tuende na Mtume Aziz hajaniambia ni nini amenituma. Mtume Aziz, hiyo vita yenye inafanyika kwa familia yangu inakuwaje tena unataka kunituma tena kwa mamangu mzazi?
Kuna maswali matatu unafaa umuulize.
Swali gani sasa?
Wewe tulia upangwe.
Swali la kwanza, enda umuulize kwamba babako ni nani.
Babangu.
Sijui nicheke, sijui nitoroke, sijui niimbe, sijui nilie.
Wewe nini mbaya bwana? Nimuulize babangu ni nani?
Ndiyo.
Wewe ulize baba yako, mama, ulize, umesema ulize?
Niulize mamangu babangu ni nani?
Baba yako ni nani?
Wewe unamjua babako?
Hapana, mimi hata sijai muona by the way. Sasa mimi sijaiona babangu. Mamangu najaribu kumuuliza, nikimletea story ya babangu anakuwa mkali. Anti yangu pia ni mwingine, nikimpelekea story ya babangu anakuwa mkali. Sasa hakuna mwenye anataka kuniambia kuniweka wazi babangu ako wapi? Hapo babangu ni nani? Hakuna.
Unaweza kuwa ulizaliwa na chokora.
Wewe. Kuzaliwa chokora aje tena? Wewe unajua hiyo si
Wale wanaume wanapeanga wanawake mimba alafu wanatoroka.
Hiyo nayo imekuwa uchungu.
Sasa nitaanzaje kuuliza mama Mtume Aziz, nitaanzaje kuuliza mamangu? Mamangu nikimuuliza maswali kama hayo anakuwa mkali. Anakuwa mkali hadi ananifukuza. Hadi saa hizi vile mimi ni mkubwa hivi, nikimuuliza bado hataki kuniambia.
Pole sana, pole. Pole kwa chenye unapitia.
Atakuelezea.
Unless nikiwa na wewe ndo ataniambia. Nikiwa peke yangu hivi hawezi niambia. Kwanza atanifukuza.
Kuna mgeni, utaenda naye na atakuelezea vizuri.
Mgeni?
Ndiyo,
Okay.
Mgeni. Wewe ndo utamleta mgeni.
utamleta huyo mgeni.
Ah, sawa. Sasa tungojee mgeni akuje tuone naye.
Mimi nitashindwa.
Sasa sitabidi tu tungoje huyo akuje na amlete huyo mgeni. Chukue mgeni. Unajua mgeni wa Aziz obviously ni mgeni mzuri.
Najua ni mgeni mzuri.
Tuende na wewe kwa mama yako.
Kama Mtume Aziz anipea mgeni, niende na yeye, then mamangu ataweza kunielewa. Ataona hiyo aibu ya kunifukuza, aniambie ukweli. Asiponiambia ukweli this time, in case hiyo kitu, kama Mtume Aziz ananiambia niende kauliza mamangu about babangu, asiponiambia babangu ni nani, Mtume Aziz naomba umnyoroshe. Chape, wacha tu hata kama ni heshima, lazima, hata kama heshima itakatikia hapo, lakini mpe viboko aseme ukweli. Je, nimekuwa hii miaka yote ni mingi sana. Nimekuwa nikificha babangu penye yako, siambii babangu ako hapa. Kwani mimi niletwa na Holy Spirit?
Sawa sawa. Swali la pili, enda ukamuulize mamako mzazi ni nani?
Ha? Ati Mtume Aziz umesema nini?
Enda ukamuulize mamako mzazi ni nani?
Ati ni yeye. Mimi nachanganyikiwa sasa bwana.
Kuna siri nyingi ambayo huyajui.
Uende uulize mamako mzazi, mamako ni nani?
Sasa ni how comes? Mamangu, kwani mimi ni orphan? Mimi ni nini? Kwani mamangu ni nani? Chisaka.
Mimi unaniuliza, hata mimi mamako sijawahi muona.
Kwani mamangu ni nani?
Uliza
Mimi nimeelewa huyu mama ndiye anajua ni mamangu.
mama mamako ni huyu auntie, huyu auntie, huyu auntie.
Swali la tatu,
Hapana.
Huyu ni Asha.
muulize ako na uhusiano gani kati yake na mamake Eric ambaye ni anti yako.
Si ni my sisters ama ni? Unamaanisha huyu mamangu nimuulize mahusiano gani yako nayo na anti yangu mamake Eric sasa?
Ndiyo.
Bado sielewi mimi bado. Hizo maswali zetu kwa sure mamangu ataweza kujibu?
Ama huyu auntie yako ndio mama yako.
Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa.
Ushaiuliza auntie yako story na mamako?
Sikiza, mimi sijamuuliza siri ya mamangu juu mimi najua mamangu ni nani. Mimi chenye nishauliza ni babangu. Nishauliza huku pande zote mbili, siambiwi.
Wewe kwani hujaona babako?
Sijaiona. Mimi najua sana, hata mimi hata story tukiongea na wewe, even my fans, mnajua story yote nikiongea mnasikia tu nimetaja tu mama. Mama, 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 everything mama. Yeye ndo mamangu, yeye ndo babangu.
Kuna siri nyingi ambayo unafaa kuyajua. Na kwa sasa acha niwaletee mgeni.
Saka. Unaenda wapi? Kuja.
Nakimbia nini?
Saka rudi.
Saka.
Ufai kukimbia mwenye ameletwa na Mtume Aziz. Director unaenda wapi?
Chisaka, rudi hapa.
Chisaka, sirudi. Kuja, unaenda wapi?
Niliwaambia nawaletea mgeni.
Director, toka hapo, rudi huku.
Sasa kwa nini unakimbia?
Chisaka. Mgeni mwenye Mtume Aziz ameleta tu unakimbia.
Mimi nani tena?
Director, enda huku. Kuja huku director. Kuja huku.
Huyu nani tena?
Chisaka, kuja usikize chenye. Mimi sijui ni nani. Mimi sijui ni nani. Si unaona Mtume Aziz amesema kuna mgeni ameleta. Na nikiangalia hata sijui. Abu.
Unatoroka nini?
Mimi niko hapa ni director bwana.
Basi acha mimi nikaa hapa na ni director, ndio ongea na Aziz. Mimi niko hapa.
Ha?
Niko hapa na wasikia.
Kuja na hapa hivi. Mtume Aziz ndiye amemleta. Huyu ni mgeni, huyu ni mgeni yenye. Unasikia Mtume Aziz anasema sijui mgeni mwenye nitaenda naye kwa
Huyu ndiye atawasaidia.
Huyu ndiye atanisaidia kwa mamangu.
Ndio.
Kai. Na mbona amevaa white kama wewe? Kwani alishakufa?